Kama ulikuwa uamini, basi taarifa ikufikie kwamba Yanga imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast Stephane Aziz Ki na siku ya kutua nchini imetajwa. Taarifa za uhakika ambazo zimepatikana zimeeleza kuwa nyota huyo ataingia mapema ndani ya wiki hii ambayo inaanza kesho Jumatatu kwa ajili ya kumalizana kila kitu na Yanga. Baada ya kumalizana katika masuala ya kusaini mkataba, atatangazwa ndani ya mwezi huu, yani kufikia Juni 29 kila kitu kitakuwa wazi juu ya usajili wake. Mtoa taarifa alieleza kwamba mara baada ya Aziz Ki kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu akiwa na ASEC Mimosas hivi karibuni, ataingia nchini kwa ajili ya maandalizi hayo ya kutambulishwa, ikiwemo kutengenezewa video pamoja na kupigwa picha kama ilivyotokea kwa nyota mpya wa timu hiyo Mzambia Lazarus Kambole ambaye amesajiliwa hivi karibuni. Mtoa taarifa alinukuliwa akisema, unajua Aziz Ki mkataba wake unamalizika Juni 29 mwaka huu. Hivyo Yanga kwa sasa haiwezi kumtambulisha kama mchezaji wao halali. Ambacho kitafanyika wiki hii inayoanza Jumatatu, Aziz Ki atatua nchini kisha atamalizana na Yanga na mambo ya picha na video za utambulisho vitafanyika. Baada ya hapo watasubiri ipite tarehe 28 kisha watamtangaza kuanzia tarehe 29 na utambulisho wake utakuwa kifalme. Lakini pia inawezekana wakamtangaza kabla ya tarehe hizo kama Yanga watakuwa wamezungumza vizuri na viongozi wa ASEC kupewa ruhusa kufanya hivyo. Anamaliza kunukuliwa mtu wa taarifa. Hivi karibuni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili ya Yanga, Injinia Hersi Saidi, alinukuliwa akisema Yanga ikimhitaji mchezaji yoyote haiwezi kumkosa. Hivyo kama tunamhitaji Aziz Ki basi lazima tutampata. Anamaliza kunukuliwa Injinia.